Ingawa kifo cha rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Saidi Ibrahim Raisi na waziri wake wa mambo ya kigeni Amir Abdullah Alhian ni tukio kubwa na hususan kwa wakati huu wa mizozo mingi inayoshuhudiwa katika kanda ya Mashariki ya Kati, lakini kuna uwezekano wa kutoathiri mwenendo wa mapigano hayo yanayoendelea kwa kiasi kikubwa, kwani maamuzi juu ya sera ya kigeni na vita ya Iran yako chini ya usimamizi wa kiongozi mkuu wa kidini Ayatollah Ali Khamenei. Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ni mtekelezaji tu na si mtu wa maamuzi, Jason Brodsky, mkurugenzi wa sera katika Umoja wa Kupambana na Nyuklia Iran, alisema na kuongeza, kwa hiyo sera ya Iran kimsingi zinabaki pale pale. Kwa upande wake, mhadhiri wa chuo kikuu cha Reichman Olgi Goldben amesema kuwa mwenda zake Ibrahim Raisi alifanya kazi kwa ajili ya kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei, kwani alichaguliwa na idadi ndogo katika chaguzi iliyoshuhudiwa nchini Iran. Kwa mujibu wa wachambuzi wa siasa, kifo cha rais ni pigo kubwa kwa mfumo wa utawala wa Iran, kwani alionekana kama mrithi madhubuti wa Ayatollah Ali Khamenei, mhubiri mkubwa, jaji mashuhuri na rais.
مطمئن باشن که هیچ اختلالی در کار کشور به وجود نمیاد.
Hakika kifo chake ni mshituko wa kweli kwa siasa za mfumo, Brodsky alisema.
امیدواریم خداوند متعال به سلامتی کامل
Kando ya kifo cha rais, kifo cha waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Amir Abdullah Al-Hian ni pigo kubwa pia kwa diplomasia ya Iran, kwani aliongoza masuala mbalimbali yaliyoleta ufanisi kama vile kupatikana kwa maridhiano kati ya Iran na Saudi Arabia, lakini pia kupunguza migogoro migumu ikiwa ni pamoja na jirani yake mwenye nguvu Pakistan.
رئیس جمهور عزیز ما و همراهانشون رو با آرامش ملت برگرداند.
Pamoja na kuwa sera pana mambo ya kigeni ya Iran haitobadilika, lakini misukosuko ya ndani inatarajiwa kupunguza umakini wa mapambano ya pande nyingi dhidi ya Israel.
Putting on large Palisadoes sort or dictatorship sort or one-man that collapses.
Nchi sasa inaweza kujishughulisha zaidi katika siasa zake za ndani wakati huu inaposhughulikia uchaguzi wa rais ajaye.
No, there is a really strong elite that is governing Iran.
Mikaeli Mokashki, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Kiyahudi ya usalama wa kitaifa nchini Marekani, alisema katika kipindi hiki kigumu utawala nchini Iran una hatari pia kuonekana kuwa dhaifu kutokana na mfululizo wa baadhi ya matukio.
But there's also a strong system in Iran that's developing and developing over the last 4 decades in a way where there are checks and balances. We talked about past president.
Mnamo Januari 3 mwaka huu, magaidi wa Islamic State waliua takribani watu 84 katika mlipuko wa bomu wakati wa hafla ya kumkumbuka kamanda Kasim Suleiman aliyekuwa kamanda mkuu wa kikosi cha Quds aliyeuawa mwaka 2017 na Marekani kwa amri ya rais wa siku hizo Donald Trump.
So the system to produce leaders that are suitable for the moment in Iran.
Mnamo mwezi Aprili mwaka huu, kundi la kigaidi la Sunni la Jaish al-Adli liliua pia maafisa 11 wa polisi nchini Iran. Iran ikiwa na hamu ya kuonyesha misuli yake, ilirusha makombora hadi Pakistani na kulilenga kundi la Jaish al-Adli. Hata hivyo, Pakistani haikuelewa hilo na badala yake ilijibu kwa kurusha makombora hadi nchini Iran katika tukio la kwanza la makombora kukanyaga katika ardhi ya Tehran toka vita vya Iran na Iraq miaka 1980. Mwezi huo huo wa April, Tel Aviv iliua makamanda kadhaa wa Iran huko Damascus, Syria, na Iran ikajibu kwa kushambulia Israeli kwa makombora zaidi ya 300. Kupoteza maafisa wakuu wawili katika ajali ya helikopta kunaifanya serikali ya Iran kuonekana dhaifu, lakini ikiwa kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei atasimama vyema na Iran ikapita vizuri katika kipindi cha mpito kwa utulivu, basi Jamhuri ya Kiislamu ya Iran itakuwa imeonyesha kiwango kikubwa cha utulivu katika kipindi kigumu. Hata na hivyo, lililo wazi ni kuwa juhudi za Iran za kuizoofisha Israel na Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati zitaendelea hata wakati huu ukungu wa hatima ya Ibrahim Raisi unaposafishwa.
مطمئن باشن که هیچ اختلالی در کار کشور
Awadh Rashid, Arusha One Radio.